Welcome to the SkyPrime Show. It's an interactive session where you get to meet our actors and get to know more about them and discuss several topics that affect us in the society in one way or the other. So today, tuko hapa as a crew members. There are some who are not here, but the majority iko hapa. So first, we're going to introduce ourselves. From this side, we have five members. Huko mwisho, can introduce.
Naked guy.
Yeah, the naked guy.
Gloria Mora, Gloria Golden.
Jeshi. Kennedy Kadenge, my name.
Wananiita Recho Tushra.
Hey, me I'm Eric ama Tom.
Yeah, those are some of our members. Then we have the others from the other side. On this side we have six members. Watajiintroduce from here. Songa huko.
Naitwa Mika Kalmi.
Steve Mugo.
Your friend, your homie, Ashirawi.
Oh, I'm Kelvin Nyamu, or you can also call me Pablo.
I'm Steven, jina usanii naweza niita Gang.
Mimi naitwa Franco. Hivyo.
Yeah, there are some of our members. The rest are in group discussions. Kuna wenye wameenda church, kuna wenye wameenda some other events, but tukiwa wote it's a very huge crew. So today we are going to discuss several topics, but we are going to major on the stress and stress management. Najua stress iko in campus, at home, in schools for the secondarians, in every place kuna stress. Stress iko, and how are we managing this stress? How are we identifying this stress in our societies? Sasa hapa tunahitaji members. Are you ready to contribute in the topic or najiongelesha?
We were born
We are ready, we are ready.
Kabisa.
Sawa. So the first question maybe I will ask is, when are you stressed and what do you do when you're stressed? When are you stressed? Nini inakufanya ustressike? So maybe one of you anaweza tuchangia. Nini inakufanya ukuwe stressed? Ash?
Personally ama
Personally, yeah. Personally ama unaweza sema hata as a friend. Ushai observe kwa friend.
Personally, sa juu si wote tuko campus, obviously kitu inatupea stress ni pesa. Pesa, food, relationship, peer pressure, drugs, hizo vitu zote. Vitu yenye hata hazimatter lakini zinatupea stress, si ndio?
Yeah.
So tuko like uko na peer pressure because maybe someone ako in a different social status na yenye uko, ama someone ako na something more na yenye uko nayo. Unaona beshte yako ako na dem na una hiyo, si ni stress already? So hizo ndo vitu mi huona zinapea tu stress.
Yeah. Hiyo ni at a campus setup, si ndio?
Yeah.
So when we go to the society, Kadenge. Kadenge, unaweza tuambia maybe what gives you stress? Unaona nini inaleta stress in the society? Tutoke kwa campus kiasi, enda nje, example za vitu stress.
Nje kule sana sana familia huwa inaleta stress mingi sana. Unakuta mzee yuko pale, lakini kwa sababu ya umaskini unakuta hajiwezi. Si I hope hiyo ni kitu yenye kila mmoja anaelewa, si ndio? Umaskini imechangia sana kule. Alafu pia kuna wasichana wetu ambao wamepachikwa mimba mashuleni na wametoka. Unakuta sasa yuko mdogo, lakini sasa kuna familia inamtegemea. So mara muda mwingi sana watu kama hao huwa wanaleta stress kwenye society na umaskini pia. Yeah.
Okay. Stress inaletwa na umaskini na kadhaa. So the next question nauliza, when we come to stress, are you ready to share? Can you share with people when you are stressed? And if yes, why? And if no, tell us why you cannot share. Maybe Mark huko unaweza jaribu or somebody.
Unaweza jaribu.
Yeah.
Unajua tunaambiwanga kwa hii life uko peke yako. Why should you share? Mi naona tu kaa naye tu. Whatever the case, kaa ngumu ni ngumu.
So huwezi share wewe?
Mi huwa I don't share my stress.
Mark.
Okay, as for me unaweza share. Unaweza share kwa friend, anaweza kuwa na experience pia yeye alipitia through the same same stress. So ukishare na yeye atakuja kwambia, oh, kuja kwambia, "Ai guy Mark, usikii nilipitia hiyo stress bana. Niliheartbreakiwa lakini nilipatana na pastor fulani akaniambia, mazee kwa youth bana, unacheki kwa relationship bana, upasi kuwa una focus your heart hapo hivyo. Kwanza una give first priority kwa God, lakini usipende msichana vile vile." So umeona hapo alikuwa na experience ama ni aje? Si umeshare?
Hiyo iko fiti kabisa. Yeah, una share. Yeah,
Fiti, fiti.
Lakini unajua kuna wengine unaweza share alafu anakujudge tu.
By the way, that is one effect ya friends.
Yaani unapata like unaenda unamwambia uko na hii shida na hii shida, but ni ule don't care.
Yaani ni don't care tu wako tu. Sasa what is the need?
On the same note, si kuwa don't care. Unapata friend anaenda kuku blackmail, like anaenda kuku backstab pia kwa friends wengine. So like unamwambia na usiambie mtu, then anaenda anasema na usiambie mtu, na usiambie mtu, that goes around na inakurudia bado. So inakusumbua tena, back inakuwa stress.
On that note, I think you should share. Why? Because unajua now hata ukiangalia kwa communities, that is why most of the ladies unapata wanaishi for long, lakini wanaume wanakufia katikati kwa sababu wanajibebea stress. No, you have to free up that thing. Eh? Kwa mfano, wasichana wakipatana wataanza kuzungumziana about their boyfriends and how those things are. Sasa ukijiexpress, you are making yourself free from those stress, eh? Lakini sasa ukijieka katika ile hali ya stress, hiyo kitu itakusumbua psychologically, so hautakuwa able ku think ama ku free. Na pia you should be very key in terms of who are you telling that person mwenye utakuwa unamwambia, unamuongelesha ni nani mwenye unamwambia. For example, in a university setup, you can just go to the guiding and counseling setup. Also, for the rest of the students in the campus, unaweza niona.
Kwanza hapo kwa guiding and counseling na sioni point. Hapo hivyo ai. Hao watu wanakuwaga busy na mambo yao. Sasa utapata aje courage ya kwenda ati kwa guiding and counseling umwambie hii na hii na hii?
Tumalize.
Afadhali tu ikae tu kivyangu. Ama Milka, opinion yako ni gani?
Mi na support to share because ukishare inakwanga, wanasemanga once a problem is shared out, it is solved.
Okay.
So ukishare inakupatia as in kifua nyepesi, isikuwe overwhelming. So unajua sisi wasichana tunasema amenifika kwako. So ukishare out inakuwa solved kiasi.
Oh, according to me, it ina depend.
Ama Ash, unasema aje?
For you to share, you should really trust that person you are sharing your information to. Some guys wanaweza kutana baadaye, labda mkosane ama any other way, kuwe tu na problem, so ana end up ana expose problem yenye umeshare na labda ni kitu sensitive. So unaona that will bring somehow some problems again tena kwako. Yeah.
I think bottom line ni we should share our problems. Like kila mtu anafaa kushare juu huwezi kufa nayo. It's better ukishare na mtu and you make sure it's someone you can trust ama someone older mwenye ako na more experience mwenye anaweza kuadvise.
As we continue to discuss kama to share ama to share, remember to subscribe, watch the Sky Prime Film Production hapo YouTube. Like, share, comment, everything is appreciable. But basically, we should share. At least share it. Unaweza even in confession you have priests. Unaweza enda you share, but usikufe nayo kwa roho because in one way or the other inaku affect. So on the line of sharing, who are the people you can share with? Who are the people that you're comfortable sharing with? Sema tu ni nani? Is it your parents? Are you comfortable sharing with your parents, friends, teachers? Hii stress ishe. Maybe Steve huko unaweza tuambia, is it parents, teachers, nani? Whom do you feel comfortable sharing with?
And to me, I think I may be comfortable sharing with my close friend rather than a family member or a parent. Because close friend ni mtu namtrust, ni mtu namjua vizuri. Mzazi unaweza mwambia, lakini hujui ata react na wewe aje, anaweza change reaction zake.
So, yeah.
Na mimi nacheki kunalingana ni nini. Huwezi enda kuambia madhe story za heartbreak, unaona? Sasa kunalingana ni nini? Unaambia nani?
So you have to pick. The best line, you have to pick.
Yeah, you have to pick.
Unaweza pick.
Yeah.
So wakati una pick to share, nikiuliza maybe Recho, ukifika hapo umepikwa kushare, do you have the limit? Kuna vitu there's a person unaweza share na yote or you have limit. Naweza kakwambia hapa lakini siwezi kakwambia ikifika hapa. Maybe I can tell you about everything but ikifika maneno na my sexual life, mm-mm. Maybe nifika relationship, mm-mm. Maybe my education, achia hapo. Do you have limit ama una share tu yote?
Sa kama nimechoose kushare na mtu, it means that huyo mtu nimemtrust yangu yote, so I have to tell him or her everything, hata hizo secrets.
Yeah.
Ndo sasa anisaidie ku make a good decision maybe.
Okay, for me I think unaweza share depending na hiyo shida yenye itakuwa. For example, mimi huwa sana sana I share with my friend Mwenye, okay, but he's not within our campus, but he's somewhere else in our campus. So huyo we have been sharing since from our high school life mpaka sasa bado tunaendelea kushare. So it is very easy for me to share na mtu mwenye tumekuwa marafiki, a friend, and also there are some issues that you can share with your parent and even some of the teachers if possible. Kama you feel like you are free with your teachers, then I think they are more experienced than us. Of course you can follow them. Yeah.
So you can share with anyone. You don't have limits of sharing.
Yeah.
Okay, so when it comes to stress, maybe umeshare and vile walisema wakaenda wakakubackbite, wakakubackstab.
Hata wangemaliza hiyo swali.
As you continue sharing, inafika point maybe you feel like Has ever ushaifikiria like committing suicide? Suicide ishaifika kwa akili yako maybe? U commit maybe suicide or something like that.
Personally mi sijaifika hiyo place, but na believe kama umefika hiyo place, like unafaa kuseek help from watu wenye una trust. Inaweza kuwa peru wako, inaweza kuwa rafiki yako mwenye una trust. Like ukiona umefika tu hiyo point ya suicide, unafaa tu kung'ang'ana sana useek help. But most of the time watu wenye wanafikanga hiyo level, like hawajuangi like wako na shida maybe. So pia kama uko na beshte, unafaa kuwa attentive na vile ana react, vile ana behave, vitu zingine na kuambia usichukulie ka jokes. Msee anaweza kuwa anasemanga tu nitakunywa dawa, nitachukua kamba, vitu kama hizo. So kama wewe kama beshte pia unafaa ukicheki beshte yako ako hivyo pia una seek vile utamsaidia.
Okay, according to me, when it reaches a point of suicide, mi naona ikifika hapo itakuwa ni ngumu sana kwa, for example, to a student. So unafaa ikifika hiyo point unafaa to ask help from especially maybe your parent, or you go to your lecturer or someone who is bigger than you, at least anaweza kukupatia some information or knowledge na action yenye unafaa kutake after, rather than kuenda direct na kucommit suicide. Yeah, so it's better ukifikiria kuhusu suicide, you go to someone who has more knowledge than you or mtu mwenye amekushinda umri, not a friend. Juu a friend kuna vile yani hawezi kupatia a good solution. Yeah, that's my view.
And nikiuliza, sometimes kuna kwanga na ability. Are you able to identify mtu ana commit suicide? Ama unajua kuna washenzi wenye wanatishanga tu from akwe 17 mpaka amefika 40 ameishingi kuimba tu nitajinyonga, nitajinyonga. Are you able to identify, to differentiate between how na suicide real? Is it able? Kadenge?
Okay. Yeah. You can, though it might be very hard. Lakini for example umeona ni bestie, maybe umeona huyu rafiki yangu, no, na maybe ni mtu mwenye umeishi na yeye, so you have been ulikuwa umejua steps zake na imefikia hicho kiwango. You can just identify because kuna vitu zenye atakuwa ameanza, kuna venye reactions zake venye atakuwa na behave. So I think you can identify. You can.
Na watu wenye kuna watu wenye wananyamazaga tu, they never talk. Yani wanakuanga tu ni kaa sanamu. Yani wanakuanga tu, they never communicate anything.
Okay, so hao watu wenye wanaongei wenye nini, so maybe tumefocus na sharing, to share with people. Now uambiwe, so as a person, when somebody is sharing to you, how much can you handle? Najua unaweza kuwa unasema you need to share, people to share, wewe ushare, but wewe wakiamua kukuambia, how much can you handle? Ash, how much can you handle?
Personally, honestly, sijui venye naweza saidia mtu amefika point ya suicide. Like if you come to me and tell me, Ashirawi, by the way, nimefika mwisho, I think I'm going to kill myself. I don't think nitakuwa na kitu ya kuambia. But like one thing is for sure, unajua mtu ukitaka commit suicide, you only think about yourself. Unafikiria eti you're releasing yourself from the problems. But I think unafaa pia kufikiria like the people around you and the people who love you. Like utawaacha aje? You're supposed to think about the nice things in life, see like problems una face at that time. Unafaa kufikiria about the positive things also, like vitu zinaweza kupea Encouragement, not that problem that you're facing. Because once you're gone, life is going to go on. People are going to smile. They will come to your burial. Kesho watu wataenda kunywa pombe and they'll be happy. So life goes on. Hata ukijiua. So I think there are better things to do than kill yourself. Hivyo ndo nitakwambia.
Steve, how much can you handle? Inafika limit unaweza jilimit or you can handle everything. Unaambiwa if somebody comes wewe unasikiliza yote.
Steve gani?
Steve le wa Cape.
Oh, to mimi akiniambia ako na problem au challenge na nakuanga selfless, nitamsaidia to level, lakini ikibidi sana, unajua kuna wengine uwezo wa control, wakiamua wanafanya kitu wanafanya, lakini unaweza mwambia tu aseek guidance and counseling, vitu kaa hizo, lakini kujiua si kitu mtu anafaa afikirie. Anafaa fikiria ataacha watu nyuma atawaacha aje.
Yeah, anafaa kufikiria the positive side, sio the negative side.
Negative side.
Milka.
As for me, nitasema I'll start by giving that person hope. Nitamwambia kuna solution. The solution is hidden. Na iko hidden tu kwa yeye mwenyewe. So kama anataka commit suicide, venye Eric alisema ati there are those people wenye wananyamazanga. There are those that wananyamazanga but you can't control them. But for me, I'll just go hard on you hadi uende hiyo guiding and counseling tuone the positive side of it.
Okay, a question. Sasa unaweza enda wapi guidance and counseling? Unajua sasa watu kama sisi tukivunjwa roho vizuri na msichana pale hivyo, hatujui kwa kuenda, marafiki wako tu hapo wanasema nilikuambia, eh?
Yeah.
Ona sasa umeingia kwa ngori. So like tunaenda wapi?
Guiding and counseling ziko na societies mingi. Kuna Red Cross Society, kuna Ampath. So like guiding and counseling is not a matter of lazima akuwe your friend. It can be even your parent. It can be even your mentors.
Yeah.
It doesn't matter.
Yeah.
Yeah.
And on what she said, it's not only ati watu wenye wananyamaza sana ndo wako na shida. There are people who are literally the most jovial in the room. Like msee akiingia anagotea kila mtu ako happy, yeye ndiye anabuyia watu pombe, but he's the most stressed person. Yaani huyu mtu kaa outside he's so happy, but akirudi kwake this guy is so stressed. Hao ndo wasee mnafaa kuangalia mostly. Like, is this person genuinely happy ama he's doing it for the people? Not only ati our introverted people, even extroverts tuko na problems. You know, yeah.
So when we come we are stressed, when we become stressed, when we are confused, kila mtu ako na different ways of controlling stress. Yangu si yako, yako si yangu, ya Kadenge si ya Ash. So maybe ni different. So today tutashare how do you manage stress. At a personal level, mimi mkiniona hivi, mi nikiwa stress naweza kula mikate 7.
Ah.
Naweza kula
No wonder wait.
na namaliza mikate hiyo yote 7, and nikishiba, the only thing I nafikiria ni kulala, and na nikiamka I'm okay. So maybe Frank, tukianzia huko kwako, unafanyanga nini when you are stressed? Umanage your stress.
Okay, mi nikiwa stressed kunalingana ni stress ya aina gani, lakini most time mi hukuwa very bitter. Naweza piga msee saa hizo mbaya sana kwanza. Alafu kitu ingine unataka mi hutafuta stuff inaweza tuma tu nibambike. Comedy, vitu kaa comedy. Sababu nikikaa hivyo naweza umiza msee sana.
Steve.
Mi nikikuwa stressed mostly nakaanga tu chini naanza kusikiza mangoma ama nikilala tu 2 hours vizuri niamke stress imeisha.
Okay, according to me, stress really affects me personally. I really get angry at some point. I get some headaches at some point. So when I control that stress, I find myself texting or chatting or telling someone I know about what I'm suffering from. So I end up sharing what I'm suffering from only that. That's what I normally do to control stress.
Mimi personally, if it's small stress, ka ni small stress, nikikula chakula inaisha, like good food. Nikikuwa na stress mtu aniambie tu KFC, pizza, stress inaisha. But if it's big stress, I invite myself out place watu wamejaa ndo nisahau. Like tuseme nikiwa na stress, then nikuje rehearsal Sky Prime, naona kila mtu unafurahi like wasee wamejaa and it's fun. Stress inaisha hivyo tu. That's what I do.
Mimi nikiwatch football ama ni watch any kind of sport, mi niko sawa.
As for me, naji isolate, naenda place iko cool, naachilia nduru, najiita meeting, na siku inasonga.
Nduru deadly, nduru kali. So on this other side, mtatuambia stress yenyu ni gani? Tukianzia na Eriko maybe. Una manage aje stress yako?
Ai, mi mostly najitaka kamkutano, but nikifika kameisha. So the only option, mimi napigia tu maadhe simu nyumbani. Namwambia kijana yake anaumia muombe. But stress ni ngumu inishike. Ni Mungu, manze ni God. Yeah.
Rachel.
Mi nikishikwa na stress, naenda mahali kuna crowd. Wenye wanapiga nduru ile ya ukweli, kushout. Ama niende tu kwa room nieke music, loud music yenye inapasua masikio. Unapata sasa nasikia hiyo stress imeenda, I'm now okay.
Kadenge ulituambia ati stress, wewe tunaweza kutafuta tukiwa stressed.
Yeah.
Wewe sasa una yako, si ya wengine, yako.
Yeah, definitely mimi nikiwa stressed, kitu ya kwanza huwa naangalia mtu mwenye anaweza nisaidia. Like a friend, I've told you that I have a friend mwenye we almost share so many things. So most of the time huwa ni yeye na mcall ama ni call dad at home. But at the same time naweza manage stress. Okay, mimi nikiwa na stress, kuna kitu moja huwa napenda sana. I'm a love of music. I love music of course. So huwa nasikilizanga sana manyimbo. Alafu pia nikiwa stressed naweza soma. Mimi huwa nasoma nikiwa na stress. Yawa. Huwa nasoma, yani naweza soma tu sijui chemistry, sijui biology, unaanza book 1 mpaka book 4. Unamaliza nikiwa na stress na huwa nashikanga by the way.
Na unasomanga kila siku, hiyo stress tunaiona.
Yeah. Yeah. Nikiwa na stress tu nasoma tu. Nasoma na inakuwa tu poa. Yeah.
So heri ukuwe na stress ndo usome.
Mimi nilikuwa na stress huwa nasomanga. Sometimes hata unajitafutia hiyo hali ndio usome zaidi. Yeah.
Sasa tukupe tu stress ndio usome.
Ah, wewe kwenda.
Okay, as for me, I'm an extrovert. So nachukua mabeshte, we go hang out, tupige kelele, tuweke ngoma. Ah, hapo pombe lazima na shash. Nikuwe high, nisahau. So, hivyo.
Okay, as for me Mark, stress ina depend ni stress gani. Mi kuna kitu haiwezi nipea stress kwanza. Alafu kitu ingine mi nikiwa na stress napigia ule mtu mwenye napenda namwambia ni aje sweetheart, iko hivi na hivi. Ama nafanya nature walk. Alafu unajua lazima nijipin. Nitasahau tu.
Okay, na sasa tuseme huo mwenye tuseme umempigia, unampenda, unaongea naye sweetheart uko aje. Kama ni yeye amekuheartbreak.
Okay, kuni heartbreak unajua.
Sasa nikuulize, hiyo stress solution yake ni stress pia. Unanielewa? So utafanya nini?
Okay, nowadays kila mtu unaweza muita sweetheart. Okay, kwa mom mi naweza ita mamangu my love. Juu ni yeye alinilea, akani brought up. So kwa mom hadi naweza mpigia simu, "Ai mom, iko aje? Iko hivi na hivi." Sasa nikianza nimwambie, "Mom, nakupenda." Then aniambie, "My son, I treasure you." So unaona nimepoa na stress.
Na mamako ni mzuri anakuambia I treasure.
Where such kind of parent?
Mamangu nampenda.
Wazazi hao wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Eh?
Huwaoni?
Wako wapi hao wazazi?
Wengine waliokotwa.
Ah, it's only me.
Yeah?
Kwani unaishi wapi?
Hmm?
Nyumbani ni wapi?
Ulizaliwa wapi?
Oh, mimi nimezaliwa Nairobi.
Black American.
Nairobi.
Mm.
Oh, Kawangware.
Jamaa hata kuhaya.
Eh.
Mama's boy.
Oh, nimezaliwa Imara Daima, Embakasi.
Oh.
Mm.
Wow, that's great. Lazima mwambie mamako.
Ah, hata ndio maana kaa Colgate, ama?
So when you are stressed, ushaipigwa na stress, stress ikaisha. Umefanya vitu umefanya. Mwenye alienda pub, mwenye alienda kwa crowd, mwenye alienda kukula. Hiyo stress after managing it at the last point, ishai ku affect. Like personally, after overeating for a week, una gain 5 to 6 kgs. Maybe we start from this side. Ishai ku affect kenye unafanya. Ishai kuja na side effect. Positive, never negative, yoyote. Any, you can share.
Okay, mimi kwangu ni kitu yenye ilikujia ya kwanza ni venye nilimaliza na stress. Kuna point mama ilifika akaanza kuniambia, akaanza kuniignore, akaniambia, "Ah, we ma, kila siku unanipigianga simu ukiwa na stress." So akapata hata nikimwambia mama niko na stress, ita take time aniambie nitakupigia saa zingine niko busy. So unaona ameanza kuniignore kidogo. Anaanza as in, si ile venye alikuwa ananitext kitambo nikimwambia Mark niko na stress mama yake. Ana ai Mark kweli? Anaambia niko busy, niko job nitakupigia. Si unaona? So hiyo close yenye ilikuwa before inaanza kupungua. Si unacheki sasa.
Okay, as for me, stress, okay, your solution ya stress imeni affect once in a while. It happened I was getting drunk. Like, it was almost for a month. Ilitoka nimekonda, so usijidanganye uende kunywa pombe. Wacha hiyo. Usijaribu, usiguze.
When you go to the other side, unaweza tuambia ni Steve.
Okay, mi after nimepitia stress, nilikuja na ma answers, kukonda, sasa unafungiwa mafudi zingine. Sasa hizo noma zote. Mi hizo ndizo zilinipiga after stress.
Okay, as for me, mimi nikiwa stress sana, I end up losing my weight mostly, na kama niko shule na niko stressed, hata kusoma siwezi. I cannot focus kwa vitabu juu ya stress because I remember, was it 2020, I lost my dad akiwa ICU. So I remember 2021 tulikuwa tunafaa ku resume semester, ku report first year. So the whole of 1.1, I remember I used to think about my dad, hiyo stress, nilikuwa nimekonda, ukifikiria shuleni kuna kusoma. So mostly nilikuwa najaribu kusoma, but ukisoma ile uta concentrate sana juu at some point unafikiria mzazi wako, ya kitu kama hiyo.
Umemaliza kushare. So stress out there, stress iko real. Stress is out there. Out there ukiwa hapo hivyo, you're not the only person stressful. Si wewe peke yako unapitia challenges. Si wewe peke yako uko na the condition you are in. Out there, there are many people stressed. There are many people wishing they could be better. So out there you can share at least. Find somebody to share. Go to church. If you're not a Christian, go to the mosque. If you're not a Muslim, go to the temple. If you're a pagan, go to nature. Nature ina relieve stress at some point. You can find friends, you can interact, you can go to museums, you can visit the hospital. Ukienda hospitali maybe stress inaweza punguka after seeing the condition of other people. Unaona, I'm better off. Mimi niko afadhali. Or you avoid the hospital at some point. Some people will tell, avoid the hospital because utafika huko uone hiyo. Instead ufocus tena na yako, then you're going to your neighbor. So out there, ukiwa stressed, manage it. It's manageable. If you can't find advice, interact with people. If not me, then your neighbor. If not your neighbor, your parent, teachers, colleagues at work. You can find there are people out there you can share with. Don't feel ashamed. Stress is there. Stress is real. COVID imefika, people are stressed. Unapiga home, school fees hakuna. Mama alifutwa job. Dad job yake itoshi kulipia school fees watoto wote. The rent iko. School fees shule unahitajiwa, kuna some projects, assignment, unastahili kuprint, kutype, unastahili kufanya nini. Out there si wewe peke yako, but if you share, you can interact with people, you can find solution in people. Vile alisema, a problem shared is a problem half solved. So today tumeinteract, tumejua you have got to meet members wa Sky Prime, umeget a chance to know them face to face, their opinion, their thinking capability. Kama umeona huyu unamuonanga kwa script, kwa film anakaa zake, so today umemwona as him or her. So out there, continue subscribing to our channel, watch, like, comment, share. It's the Sky Prime Film Production. Thank you for being with us. Thank you for having the time to watch. And that's all. Have a blessed time.